Yangu.
Kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri,
Kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, Ay, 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 ay.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele,
Hapo umekosea, hapo ungekaruka, ungefika hapo ungeruka hapo. Hapo ungekaruka, msomaji, utapondwa mawe sasa hivi na ibada ivurugike hapa. Mimi haya nihusu, mimi Biblia yangu nimefunga zipu hii hapa. Kwa hiyo ikiinuka fujo huko juu yako. Rudia vizuri.
Na moyo wa kiasi,
Ah, rudia hapo vizuri pale.
Si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
Ehe. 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 Endelee.
Fungu la 10.
Eh.
Bali kwa matendo mema,
Asante sana. Unaona? Kwa matendo, ujue Biblia inapoongea huwa inatoa na ufafanuzi. Ndio maana fungu la kumi kwambia bali kwa matendo, kujipamba kwako kuwe kwa matendo na kwa mavazi ya uwe na nini? Na adabu. Ehe, bali kwa matendo mema
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Eh. Kama iwapasavyo wanawake wanaokiri nini? Sasa maana yake ambaye haendi kwenye hayo haukiri uchaji wa nani? Jibu ni hilo tu. Hapo hakuna mpaka tu uwe na degree. Eti mama nyongeza. Hapo mpaka uwe na degree kulielewa hilo. Sio mpaka umeenda soma chuo kikuu, nimemaliza chuo cha Biblia na degree tatu za Biblia. Ah ah. Ni neno tu nasikia linaeleza afu linajifafanua lenyewe. Eti si limejipambanua lenyewe. Ehe, tuendelee. Aha.
Fungu lile la 11 anasema, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Ehe. Ajifunze katika utulivu, Sikia hapo. Akitii, akitii, akitii. Ehe.
Fungu la 12.
Ndiyo.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Ehe. Ila Awe katika utulivu. Usitake na wewe eti haki sawa. Amekataa haki sawa hapo. Ndio maana kwamba hahitaji eti umemaliza una diploma na degree. Ah ah. Amesema mwanamke amtawale mwanaume. Hebu rudia vizuri, simpi ruhusa. Ameanza hapo kwa kipengele. Hampi ruhusa. Ehe. Rudia vizuri kwa kipengele.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume,
Ehe. Una ruhusa ya kumtawala mwanaume, ila una ruhusa ya kumshauri mwanaume na kumwombea mwanaume. Ehe.
bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa.
Katika utulivu. Ehe.